Wanaingia kwenye mashamba ya watu wanachukua, tena wanaingia kwenye mashamba katikati kabisa ya shamba, anachukua mahindi, anachukua karanga, kunde, yani anavuna kabisa kama shamba lake. Hayo mazoea ndo yapo katika kijiji cha Nyikonga. Watu wanavunja mahindi si ya kuchoma, wanajaza majunia. Utapokuta kuja kuchungulia kwenye shamba lako, pembeni liko safi. Ukiingia tu katikati ya shamba utakuta wamevuna sehemu kubwa.
Kwa hiyo kupitia haya, labda unawaambia nini watu kama hao wanaofanya vitendo hivi?
Mimi kuambia wananchi wote, nawaambia kwamba wenye nia mbaya, wenye mpango kama hii waache kabisa, waache kabisa. Sababu ukiangalia hata jeshi la sungusungu kijiji cha Nyikonga linajipanga kwa ajili ya kusimamia wahalifu wanaotembea usiku na kuingia kwenye mashamba ya watu.
Ni taarifa za matukio mangapi ambayo mmeletewa ofisini kwenu?
Hapa tuna taarifa ya matukio mawili. Kuna mzee Sospeter Peleka, kuna shamba lake, ni shamba lake tu ni zuri, ambalo ni mahindi mazuri. Waliingia katikati, nadhani pale walivuna majunia hata mawili wakabeba, wakaenda kuchoma. Sasa hii tabia ni mbaya kabisa, inabidi kijiji chetu cha Nyikonga kikae huru, amani, upendo, uwizi ukae pembeni.
Na hao watu manake mlikuwa bado hamjawabaini?
Wale watu tulikuwa bado hatujawabaini, maana tulikaa kwenye mkutano wa hadhara, ikaonekana jinsi ya kumbaini tu mtu bila kumkamata, hiyo sheria haipo. Mpaka mtu mkamata na kidhibiti ndio utafanya maamuzi zaidi.
Kwa manake wao wanavuna kabisa kama shamba lao.
Wenyewe wanavuna kabisa kama shamba lao, wanachukua tochi usiku wanaingia. Hii ni mara ya pili sasa hivi, maana limeshatokea. Na hili sasa kuna mama mmoja tena mwenyewe alishagaondoka kwenda kuuguza mtoto wake kwa mganga, mpaka sasa hivi hayupo. Inaonekana sasa yule mama alifanyiwa hivyo kwenye shamba lake, walikuja kuvuna kunde wakamuibia kuni zikaenda. Sasa hii tabia ni mbaya kwa kweli, tukae tuna umoja, tuache mambo ya udokozi.